Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, amma ba'du. Ma'ashara almuslimin, tunaendelea na kusoma risala hii ya asiyam ambayo kwamba ipo katika hichi kitabu kinachoitwa Risalatani Mujazatani fi Azakati Wasiyam, Risalatani Mujazatani fi Zakati Wasiyam, ambacho ni kitabu cha Samahatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Taban ni kitabu kimekusanya ujumbe au ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ni kuhusiana na maelezo ya zaka, na ujumbe wa pili ni kuhusiana na maelezo ya somo. Ni barua aliziandika na Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala iwafikie kwa Waislamu ili kuwafahamisha mambo muhimu kuhusiana na nguzo mbili hizi za Uislamu. Sisi tumeshika kusoma hini ya siyam, tulisoma katika halaka ya kwanza. Sasa tutaendelea katika halaka ya pili biidhnillah tabaraka wa taala. Risala ndio hii hapa tunayosoma ya pili peke yake, ambayo kwamba ni asema fi fadli siyami Ramadan wa qiyamihi ma'a bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala ba'd an-nas. Ni risala hii inazungumzia ubora wa somo ya Ramadhani na kisimamo cha Ramadhani, yani sala ya usiku ya Ramadhani, maa bayani ahkamin muhimma, pamoja na kufahamisha na kueleza baadhi ya hukumu muhimu ambazo kwamba qad takhfa ala baadhi nnas, huenda zikafichana kwa baadhi ya watu. Tutaendelea pale tulipoachia. Tulichukua katika halaka iliyotangulia, Sheikh alitueleza rahimahullah ta'ala kuhusiana na ubora wa saumu ya Ramadhani na fursa ya kuingiliwa na Ramadhani. Akatutajia adilla za kwenye Qur'ani na Sunna za kutueleza utukufu wa fursa hii na umuhimu wa kuipatiliza fursa hii ya Ramadhani na fadhila tele ziliomo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kisha akatumalizia kutuhimiza kuwa yule atakayepata fursa hii na akaneemeshwa na Allah kufikia mwezi wa Ramadhani, basi aipatilize hii ni fursa, aipatilize hii ni fursa na afaidike nayo kwa kuhifadhi yale ya wajibu na kuepuka yale ya haramu. Kisha akatueleza kuwa miongoni mwa wajibu, bali wajibu muhimu zaidi baada ya shahada mbili, ni wajibu wa jambo la sala. Sala tano, mtu azihifadhi sala tano zile za faradhi za kila siku. Tukakomea hapo. Akatueleza kuwa kuzihifadhi nazo ni kuzitekeleza kwa wakati wake na kwa kutekeleza kwa khushu'i na utulivu. Tukakomea hapa. Naam. Sasa tunaendelea. Anasema wa min ahammi wajibatiha, na ni katika mambo ya wajibu yaliyo muhimu, yani wajibu wa hiyo sala ni katika miongoni mwa wajibu za sala ambayo kwamba ni wajibu muhimu zaidi. Fi haqqi rijali, ikiwa tutaangalia upande wa haki za wanaume, yani wajibu katika miongoni mwa wajibu za sala kwa wanaume, adauha fil jamaati fi buyuti llahi, ni kuzitekeleza sala hizo za faradhi. Adauha fil jamaa, kuzitekeleza kwa jamaa, kuzisali kwa jamaa, fi buyuti llahi, katika nyumba za Allah, yani misikitini. Allati adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, nyumba ambazo kwamba Allah ameidhinisha ndani yake linyanyuliwe au unyanyuliwe utajo wake na atajwe ndani ya nyumba hizo. Kwa hivyo katika wajibu kwa wanaume juu ya hizi sala ni kuzitekeleza kwa jamaa, tena katika nyumba za Allah. Inapoadhiniwa, inapoitwa watu kwenda kwenye sala, ni wajibu mwanamume kuitikia mwito ule na kwenda msikitini kuziswali sala zile kwa wajibu. Endapo ataacha kufanya hivyo akasali nyumbani, atakuwa ingawa amesali lakini ameacha kutekeleza wajibu wa kuisali sala ile kwa jamaa msikitini, atapata dhambi kwa hilo, ingawa ataambiwa amesali. Kwa hivyo kuna wajibu aina mbili. Kuna wajibu wa kusali kwanza sala ile uiswali usiiache, na wajibu wa pili unapoiswali uiswali kwa jamaa misikitini ikiwa wewe ni mwanamume.
Naam, asema kama qala azza wa jal, kama alivyosema aliye na izza na utukufu, yani Allah aliposema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, na msimamishe sala na mtoe zaka, tena mnaposali warka'u ma'a raki'in, musali na wenye kusali, yani kwa jamaa, si mtu kujisalia peke yake akiwa yeye ni mwanamume, usali kwa jamaa msikitini, ma'a raki'in, pamoja na wenye kusali. Ikatajwa nguzo ya rukuu kuashiria sala, kwa sababu rakaa hupatikana kwa kuipata rukuu. Mtu anapompata imamu yuko kwenye rukuu, akarukuu, hali ya imamu bado hajanyanyuka, ataambiwa amepata rakaa. Na jamaa inapatikana kwa uchache kupata rakaa moja. Kwa hivyo ikaishiriwa rakaa kwa sababu ndiyo sehemu ya kupatia nini jamaa. Tayeb, ndiyo sehemu ya kuweza, ukiipata utakuwa umepata jamaa. Kwa hivyo cha msingi hapa inatuashiria au aya inatuamrisha kusali kwa jamaa, warka'u ma'a raki'in. Asema waqala ta'ala, na akasema tena aliyetukuka, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala. Na kuzihifadhi sala kama alivyotangulia kutueleza tuliosoma maneno tuliposoma maneno yake katika halaka iliyotangulia, ni kuzisali kwa wakati wake na kutekeleza yale ya wajibu ndani yake, miongoni mwayo ni kusali kwa khushu'. Kwa hivyo kuzisali kwa wakati wake sala zile ni katika kuzihifadhi zile sala, ukazihifadhia nyakati zake, na pia kuzisali misikitini panapostahiki kusaliwa swala zile kwa wanaume, tena ndani ya jamaa, ni katika kuzihifadhi. Kila la wajibu katika ile sala kulitekeleza ni katika kuzihifadhi sala. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote tano kwa ujumla za faradhi, wassalati alwusta, alafu akasisitiza kuihifadhi sala ya katikati ambayo kwamba ni sala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitin, tena msimame msimamie Allah ndani ya hizo sala hali mkiwa na khushu'. Naam. Waqala azza wa jal, akasema tena Allah aliyetukuka, aliye na izza na aliye na utukufu, anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba ndani ya sala zao wanakuwa ni wenye khushu'. Ila an qal, aya hizi zikafululiza, asema mpaka alipofikia kusema azza wa jal, Allah mwenye izza na utukufu alipofikia kusema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, tena waumini wale ambao kwamba wao ni wenye kuhifadhi sala zao. Ulaika, hao basi, na tumetanguliza kueleza namna ya kuhifadhi sala. Ulaika, basi waumini hao, humul warithun, wao ndio wenye kurithi. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa, ni wale wao ndio watakaorithi pepo ya alfirdaus. Pepo ya alfirdaus ndio pepo ya juu. Hum fiha khalidun, watakuwa ni wenye kuishi milele ndani ya pepo hiyo. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallam alisema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi na tofauti baina yetu na wao nani? Wasiokuwa Waislamu, yani baina ya Waislamu na makafiri, tofauti na ahadi ni gani? As-sala, ni sala. Faman tarakaha, basi yule atakayeiacha sala, faqad kafara, atakuwa ametoka kwenye Uislamu na ameingia kwenye ukafiri. Atakayeacha sala atakuwa amekufuru. Naam, hizi zote zinatuonyesha uzito wa faradhi ya sala. Naam, anasema wa ahammu alfaraidhi. Tumemaliza sasa faradhi ya sala. Taib, kuiashiria, anasema anaifunga. Taban faradhi ya sala inatakaniwa Uislamu kiujumla na nyakati zote wawe ni wenye kuihifadhi, lakini inapoingia katika nyakati za muhimu zaidi ni inazidi kusisitizwa jambo kama hilo. Na miongoni mwa kuzihifadhi si kuziswali peke yake, bali kuzihifadhi, kuziswali kwa nyakati zake na sehemu zinapostahili kuswaliwa. Kama ni wanaume wanaziswali msikitini, tena katika hali inayostahili kuswaliwa swala zile, ambayo kwamba ni swala ya jamaa, iswaliwe katika hali ya jamaa. Kwa hivyo yote haya ni mwenye kuyachunga, asiwe anafunga tu anajinyima chakula na maji na jimai, lakini hasali inavyopaswa. Pengine anajisalia wakati umepita, au anazichelewesha, au ikiwa ni wajibu yeye ni mwanamume kuswali msikitini, hasali msikitini, hasali kwa jamaa.
Taib, yote haya tunapaswa kuyatilia umuhimu sana, hasa hasa tukiwa ndani ya funga. Naam, anaendelea anasema wa ahammul faraidhi ba'da salat, na ni faradhi muhimu sana inaofuatia umuhimu wake baada ya sala, adau zakati, kutekeleza zaka na kutoa zaka. Kama qala azza wa jal, kama alivyosema Allah azza wa jal, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa, hawajaamrishwa ila wamwabudu Allah si kivyovyote wala wanavyotaka, hapana. Mukhlisina lahu ad-din, katika hali ya kumtakasia hizi ibada. Kwa hivyo ibada inayokubalika mbele ya Allah, bali ibada aliyoiamrisha Allah si yoyote, ni ile iliyofanywa kwa ikhlas, ambayo kwamba ameabudiwa nayo yeye peke yake bila kushirikishwa ndani yake na mwingine yoyote. Kisha akasisitiza hilo akasema hunafaa, hali ya kuwa nyinyi mnatekeleza tauhid na ikhlas na mnaepuka ushirikina ndani ya hizo ibada. Wayuqimu salata, na wakaamrishwa jambo la kusimamisha sala. Hasa anataja baadhi ya ibada muhimu ambazo kwamba wameamrishwa kiujumla wazitekeleze katika hali hii ya ikhlas. Miongoni mwazo wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka. Kwa hivyo akafungamanisha kutoa zaka baada ya kuamrisha sala. Wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imenyooka sawa sawa, ambayo ndiyo njia ya kumfikisha mtu peponi, na kinyume na njia hiyo itakuwa ni kumpeleka mtu motoni. Waqala ta'ala, akasema tena aliyetukuka, wa aqimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, wa atiu Allah wa atiu rasula, na mumtii mtume, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo kurehemewa na Allah tabaraka wa taala ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutekeleza yani yale ya wajibu uyatekeleze kwa kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, uyatekeleze kwa kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, wala usisali unavyotaka au ukatoa zaka kwa sampuli unayotaka au ukafanya ibada nyingine yoyote kando na hizi vile unavyotaka wewe. Hapana, ni kwa mujibu wa mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe ni mwenye kumtii mtume katika yote hayo, hapo ndipo mtarehemewa. Naam. Anasema waqad dalla kitabu Allah alazim, na kitabu cha Allah kitukufu kimetujulisha pia vile vile, wa sunnatu rasulihi alkarim, sunna ya mtume wake mkarimu pia imetujulisha jambo gani? Ala anna man lam yuaddi zakata malihi, kwa yule ambaye kwamba hajatoa zaka ya mali yake. Na namna ya kutoa zaka imeelezwa kiukunjufu katika sehemu nyinginezo katika vitabu vya fiqh. Kuna zaka ya mali, kuna zaka ya fitri. Naam, anasema na kitabu cha Allah na sunna yake imetufahamisha kuwa yule ambaye kwamba hajatoa zaka yuadhabu bihi yawm alqiyama, ambaye hajatoa zaka ya mali yake basi atakuwa akiadhibiwa na yale mali yake siku ya kiyama. Naam. Tayib, tutakomea hapo inshallah. Tumemaliza amri ya zaka. Katika halaka inayofuatia tutaangalia swala zima la saumu. Kwa hivyo hapa Sheikh ametuashiria mambo muhimu hapa, anaendelea na bado anaendelea kutuashiria mambo muhimu, kuwa watu huenda kufahamu mambo yani kinyume. Mtu akaona katika kufunga sawa, tumeamrishwa kutekeleza mambo ya kheri, kukithirisha mambo ya kheri na mambo, akaona yeye anakimbilia yale ya sunna kwanza, kufanya kusali sala za sunna, kutekeleza sadaka za sunna wakadha, lakini huku kwenye haya ya wajibu akawa hana umuhimu wala hapelelezi kuhakikisha kama anatekeleza vizuri. La, kwanza na uanze na yale ya wajibu, hakikisha ya wajibu umeyatekeleza vyema, wala usikome hapo. Baada ya hapo endelea kukithirisha yale ya sunna. Kampata mtu pengine anatoa yani sadaqat siku ya nini ya Ramadhani ikiingia, anapeana maskini, anasaidia, anapeana watu chakula cha kufuturia, lakini kumbe katika zakatul mali yake hajatoa inavyotakaniwa, ima hajatoa kabisa au anatoa kiubakhili, kile akiona cha kutolewa ni kingi anaona uzito, anakosa kufahamu kuwa kinapokuwa kile cha kutolewa ni kingi, maana yake ni kuwa Allah amekupatia mengi zaidi. Ndio maana fungu la kutoa likawa kubwa, kwa sababu ni percentage.
Fungu uliopewa na Allah likiwa kubwa, ndio la kutoa linakuwa kwa kadri ya ukubwa wa lile fungu uliopewa. Kwa hivyo cha msingi kwanza mtu ni kuhakikisha upande wa mambo ya faradhi umetekeleza inavyostahili. Sheikh anaendelea utaona ameanza kutuanzia kwenye ya faradhi, ya sala, ya zaka, na ataendelea hivyo, alafu ataingia katika mengine. Kwa hivyo kuwa na ufahamu sahihi wa dini ya Uislamu juu ya mwezi wa Ramadhani ni utakuwa ukifuatilia mambo na kutekeleza mambo kwa daraja ya umuhimu wake. Naam, takomea hapa. Tuombe Allah tabarak wa taala tuwafikie kila la khairi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.